Hello, karibu uendelee kujifunza nasi katika kipindi cha Accountancy and Technology. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hizi, na kuomba usisahau kusubscribe, utabonyeza hapa, lakini pia kumbuka ku turn on notification for all, ili ukiona tu ujumbe umekuja tukiupload video mpya uweze kupata notification. Pia usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare na wenzako ili waweze kupata mambo mazuri katika kipindi chetu hiki cha Accountancy and Technology. Lakini pia video zetu nyingi zinakuwa na faili za kudownload, kwa hiyo hakikisha unaangalia hii sehemu uweze kudownload faili ambalo nitakuwa nalitumia kwa kila video, uwe unapaangalia hapo. Kama unatumia simu, basi utaenda pale kwenye more, kwenye more hapo utapaona kuna mahali utabonyeza, itafunguka hii sehemu inayoonyesha views pamoja na sehemu ya kudownload faili. Karibu, ngoja sasa tuendelee na kipindi chetu.
Sasa ili kutengeneza vizuri inabidi utumie kitu kinaitwa pivot table. Hiyo bado sijaifundisha, nitakuonyesha tu kwa ufupi namna gani unaweza kutumia pivot table kudevelop format ya financial statement zako mara baada ya kuziclassify namna hii. Halafu tutakuja kuisoma pivot table yenyewe in detail. Kuipata pivot table, hizi data zangu ziko katika table format, unaweza kaona table format na tutakuja kuiona hapa. Kuna table design, means niko kwenye table format. Nikiklik nje table design hapa inaondoka. Kwa nje huku ni normal range, nikiwa ndani niko kwenye table format. Nitawaonyesha namna gani tuna set table format. Kwa hiyo hapa unakuja kwenye insert ili kuweka pivot table. Utachagua hii pivot table, utasema from table or range, utaibonyeza hiyo, itakwambia sasa ukachague nataka ende kwenye new worksheet au kwenye existing. Kwa sasa hivi nitachagua existing kwa sababu nataka hii format yangu ikakae kwenye income statement na kwenye balance sheet. Nitakuja kama ni kwenye income statement, nitaichagua, nitasema ikae hapa, then nitasema okay. Hapa nitakuwa nayo hii format kwenye income statement. Kilichobakia unaona hapa kuna financial statements. Hizi unazoziona hapa ni zile heading za kwenye chart of account. Heading zetu ni hizi hapa: account name, GFS code, financial statement. Kwa lazima ujue kila moja heading yake iko vipi na ndani yake kuna nini ndani ya hiyo heading. Nikirudi kwenye hii income statement, ili kudevelop format income statement, nina financial statement, maana itaniambia kama ni balance sheet au kama ni income statement. Nitaipiga tick pap. Kisha piga tick huku itaniletea kwamba kwenye balance sheet kuna balance sheet na income statement. Kwa hiyo mimi ngoja niongeze mwandiko kidogo, font iweze kuonekana vizuri. Yeah. Hapa mimi nataka nitengeneze income statement peke yake. Kwa balance sheet nitaiondoa tiki kwamba sitaki balance sheet, nataka tu income statement, nitapiga okay. Nahitaji hapa za income statement peke yake. Then hizo za income statement nahitaji sasa niweke vitu gani ndani. Naweza nikaja hapa na group nikaipiga nayo tiki. Kwenye group itakuwa na income, expense na cost of sales. Unaweza ukazipangilia kwamba ianze income, unagusa income unaivuta juu namna hiyo, itaanza income, cost of sales, expenses. Hizi ni zile group kubwa kubwa. Then ndani ya group kuna zile sub group ambazo ni financial statement line items according to jinsi ulivyo classify kule kwenye chart of account. Utakuja kwenye hii sub group nayo utapiga tick. Ukipiga tick itakuletea namna hii. Kwenye income umeweka kuwe na investment income, other income na revenue. Mara nyingi huwa tunaanza na revenue. Naivuta tu inapanda, pengine ije kama ni other income, kama ni nini, utaipandisha hapo. Na kama pengine investment income sio operating income kwako, pengine ni unataka ikae kwenye non operating, unaweza ukaiclassify. Ni hapa tu nimeiweka, lakini baadaye tukija kuangalia sasa format ya IAS 1, zile namna ya kutengeneza financial statements, tutaona jinsi tutakavyoamua kuiweka. Kwa sasa hivi tu naweza nikaiweka hivi au baadaye nikaiamend nikabadilisha huyu akashuka chini kwenye non operating activities au non operating income. Then hapa unakuwa umeshapata Format yangu ya income statement. Kitakachobakia, kwa kuwa hii ni pivot table, naweza nikabadilisha ili niweze kuwa na uhuru wa kuingiza vitu vingi, kwa mfano gross profit, operating profit, profit before tax. Hizo naweza nikazifanya kwa kutumia pivot table. Kuna kitu kinaitwa calculated, hapa calculated field items, calculated field na calculated items. Lakini kwa kuwa tujasoma pivot table nitakuchanganya. Kwa hiyo hapa sitatumia pivot table kutengeneza financial statement, nitakufundisha kutumia sum if. Hii hapa baadaye nitakuja kuiconvert kwenye normal data and nitaitoa kwenye pivot table, kwa sababu pivot table ina restriction, huwezi ukachange, huwezi ukainsert. Kwa mfano hapa nikisema na insert line, hapa nikasema insert, itanigomea. Kwa hiyo sababu ya hizi restriction sasa hivi sitatumia pivot table. Kwa hiyo nita copy the same format hii hapa, nitakuja kwenye balance sheet pia, nitakuja hapa nitaipaste. Nikipaste ya balance sheet na yenyewe sasa nitabadilisha. Nita click hapa kwenye income statement, rudi hapa juu. Na click kwanza income statement, unarudi hapa juu, unasema this time sitaki income statement, nataka balance sheet. Unapiga okay. Kwenye balance sheet tayari tushaweka zile nyingine, yenyewe itajipanga current asset, current liabilities kama kawaida. Unaweza ukaona format umeshaanza kuipata ya financial statement zako. Lakini kama tunavyofahamu huwa tunaanza na nani current assets. Kwa hii nategemea ipande juu. Naweza nikaivuta nikapanda nayo namna hii mpaka hapa chini ya neno balance sheet nikaachia, inaniletea nani current assets itazilist. Imeanza na goodwill. Mimi naweza nikasema nataka ianze na property, plant and equipment. Unashikilia hapo, unaivuta, unapandisha, unaachia. Labda ifuatie investment properties, unapanda, unaachia. Unaweza ukasema labda ifuatie hii nani current marketable security, unasema unaweza ukaivuta hii na yenyewe ikaja hapo, then ikafuatia labda intellectual. Hiyo ni arrangement tu ambayo mwenyewe unaweza ukaamua uzipangilie vipi. Then unamalizia na other non current asset. Hii ni upande wa non current. Utakuja kwenye current. Kwenye current napo pia kuna arrangement yake. Unaweza kusema ngoja nianze na inventory, utaipandisha, fuatie labda account receivable, nyingine ifuatie short term, hii hapa ije hapa, labda ifuatie interest receivable hapa, then cash na other current assets. Kwa kadri utakavyopangilia mwenyewe ndivyo itakavyokuja. Na hapa ukija kwenye current liabilities, tunafahamu current liabilities iko mwisho kabisa, inatangulia kwanza equity. Nitapandisha equity akae juu namna hii, then current liabilities huyu anatakiwa awe chini kabisa, maana tuna nani current liabilities inatakiwa ipande juu. Utavuta hapa utaweka hivyo, kwa current iko mwisho. Hapa tumeshakuwa na format income statement yetu tutakayoitumia pamoja na balance sheet, lakini hapa tutahitaji modifications wa kadha, hasa hasa kwenye income statement. Siwezi kumodify ikiwa kwenye pivot table, ni lazima ni highlight hiyo, ni copy then nitapaste as a value. Nitakuja hapa kwenye home, nitachagua copy values. Kwenye copy values nakuja not as a pivot table but as values. Lakini ambacho mimi nataka ni maintain the same format, hiyo naweza nikapestia hapa pembeni kwanza, nikaipaste hapa ma values ikakaa hivi. Sasa mimi nataka ikae muundo ule ule, ziwe indented. Kwa nitakachokifanya hapa, nita highlight hapa, nitakuja kwenye home, nitabonyeza format painter. Format painter ni hiyo hapo. Nitakuja hapa nita highlight hii hapa, itakuja namna hii, lakini haijachukua format vizuri. Ngoja nichukue hivi badala ya kupiga the whole, halafu nije kuanzia ya kwanza kabisa hii, halafu nije mpaka hapa. Yes, nimechukua format exactly. Hii ilikuwa ni ya pivot table, hii sio pivot table, ni values. Naweza nikafuta sasa huku nyuma, nikapafuta, then nikabakiwa na hii. Hii naweza nikaiondoa hiyo labels, sihitaji. Income statement naweza nikamalizia sasa, kama ni for the period ended, nitamalizia tu na mwezi, Na unaweza ukaiformat ukaiconcatenate hapo ukawekea formula ya Excel iweze kuwa inajiupdate inasoma mwisho wa mwezi. Labda income statement for the period ended inakuwa inajiupdate ikifika mwezi wa tatu inabadilika inasoma 31 mwezi wa tatu, 30 mwezi wa 4, 31 mwezi wa 5, 30 Juni, inakuwa inabadilika yenyewe. Hapo inabidi kutumia formula ya Excel, yani utaconcatenate haya maneno pamoja na date functions na utaset the end of month function. Tutakuja kuziona labda mbeleni mbeleni huko. Kwa hapa tutakuwa na income, revenue, other income. Hii investment income kama sitaki ikae hapo, naweza pengine nikaishusha huku. Kwa mfano tumeona tuna expenses. Kwa hiyo ngoja niipangilie sasa. Finance cost nitaibadilisha itoke. Kwa ngoja ni insert some rows. Finance cost naihamishia hapa, alafu hawa wawili wapande hapa, alafu na huyu nilitegemea ndo aanze, huyu namshusha chini, alafu huyu namleta hapa. Then investment income anaweza akaja kukaa hapa, then nika insert column hapa. Kwa hiyo hapa nitakuwa na heading kama hii hapa, lakini haitaitwa expense, itaitwa profit, operating profit, operating profit. Hapa tuna revenue, naweza nikafuta hii. Haya, tutakuwa na revenue na other income, tuna cost of sales. Tumaliza cost of sales, nategemea hapa tutakuwa na kitu chenye format kama hii ambayo ni gross profit. Gross profit. Kwa hapa tutakuwa na item ya namna hii au format ya namna hii. Tutakuwa na expense hiyo hapo. Kwa hiyo nimezi highlight zile heading na maneno ambayo yako ndani. Haya unayoyaona haya ndio zile financial statement line items. Nadhani unakumbuka nilivyo develop kutoka kwenye chart of account. Hizi subgroup ndio zinaitwa financial statement line items. Nimefanya hivyo ili haya maneno yafanane exactly na kwenye chart of account. Kumbuka ukitumia kwa type kuna hatari unaweza ukajikuta umejichanganya. Then utakuja kwenye balance sheet pia kama kuna modifications. Hii income nadhani tuna gross profit, expenses, tuna operating profit. Okay, hapa tutakuwa na profit before tax. Kuna vitu hapa natakiwa niviongeze. Hapa ngoja niongezee hivi. Hapa tutakuwa na profit before tax na tax yenyewe. Hapa nitakuwa na profit before tax. Alafu tutakuwa na income tax expense. Oh, kumbe niliweka hapa juu, ngoja niifute. Yes, itakuwepo hapa yenyewe. Huku juu zitabakia hizo. Then hapa tutakuwa na profit after tax. Yeah. Hapa tutakuwa sasa na format ambayo ni complete ya income statement. Kilichobakia ni kuja tu kuziamend sasa hizi figure, tutakuja kuzitengeneza vizuri figure zetu ziweze kukaa safi. Haya. Tutakuja kwenye balance sheet tuone nayo kama kuna modifications. Yes, hii row label kuona yenyewe nitafanya hivyo hivyo. Nitaicopy kwanza, nataka ni modify, nitapaste as value hapa. Nikiacha kwenye pivot table kama nilivyosema itanibana kwenye kufanya editing, lakini hapa nita highlight hii hapa balance sheet yangu, nitachagua hii format painter, nitakuja tena kuapply hapa kwenye financial zangu ili ziwe na format kama hii hii. Hapa nataka hata mwandiko nini, ndio maana tunatumia format painter. Then ile ya pivot table naweza sasa nikaidelete, maana sitaihitaji kwa muda huu. Kwa hiyo kwa hapa naweza nikaifuta hii, nikaifuta, na hapa balance sheet unaweza ukaibadilisha ukaita tu labda statement of financial position, statement of financial position ukaita hapo. Then na ni current asset zipo, current asset zipo. Then kabla ya equity uta insert total assets ambayo itachukua format kama hii hapa.
Ita total assets ambayo itajumlisha asset zote za current na non current. Then utakuja kwenye equity na non current hapo current mwishoni kabisa itaitwa total equity and liabilities. Okay. Hapo tutakuwa tumemaliza format yetu ya balance sheet. Kilichobakia sasa ni tutakuja kuweka formulas tuone mambo yanaenda namna gani. Naamini unaelewa ninachokifanya hapa. Nitakapokuja kwenye chart of account, nitategemea sasa hizi chart of account nizitengenezee general ledger. Cash flow tutakuja kuiona next time au muda mwingine namna gani tutaitengeneza. Kwa nimetengeneza tu sasa hivi format ya income statement na ya balance sheet.